Awali ya yote kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana African Cashew Alliance, uongozi wa jukwaa la korosho Afrika. Kwa kipekee nimshukuru Bwana Ernest Minta ambaye ni mkurugenzi mkuu wa jukwaa la korosho barani Afrika. Pia napenda kushukuru bodi yake, bodi ya African Cashew Alliance kwa kukubali huu mkutano wa mwaka wa jukwaa la korosho Afrika kufanyika hapa nchini kwetu katika mwaka 2025. Lakini pia kama mlivyosikia, mwaka huu tutashirikiana pia na Umoja wa Wabanguaji wa Korosho hapa nchini. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana Umoja wa Wabanguaji kwa kukubali kushirikiana nasi. Kwa hiyo maandalizi yote kama mlivyoona tunafanya kwa pamoja. Jukwaa la Korosho barani Afrika, Bodi ya Korosho Tanzania, lakini pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunaenda kuandaa na kuhakikisha kwamba huu mkutano unakwenda kufanikiwa. Na wazo kuu ni kufungua fursa za uwekezaji kwenye tasnia ya korosho kwa ukuaji wa uchumi endelevu. Kufungua fursa za uwekezaji kwenye tasnia ya korosho kwa ukuaji wa uchumi endelevu. Hilo ndio wazo kuu la huo mkutano ambao tutaufanya mwezi Novemba hapa nchini mwaka huu. Lakini kauli mbiu yetu ya mkutano wa mwaka 2025 ni wekeza kwenye korosho kwa maendeleo endelevu. Invest in cashew for sustainable development. Tunakwenda kuhamasisha watu kuwekeza kwenye korosho kwa maendeleo endelevu. Na wazo kuu la kuwekeza kwenye korosho kwa maendeleo endelevu linaendana na malengo na nia thabiti ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais kupitia Wizara ya Kilimo ametoa maelekezo ya sisi kama nchi badala ya kuuza korosho ghafi twende tuuze korosho ambazo zimebanguliwa. Kwa mkutano huu, moja ya lengo lake kubwa itakayokuwepo itakuwa ni kuangalia ni namna gani tunakwenda kuongeza ubanguaji wa korosho hapa nchini ili kupata hayo maendeleo endelevu katika tasnia ya korosho. Kwanza mkutano huu utatangaza fursa za uwekezaji zilizo katika tasnia ya korosho kuanzia shambani mpaka sokoni. Kwa hiyo maana tuongea kuhusu ule mnyororo wote wa zao la korosho kuanzia shambani mpaka mazao yanapofika na kuuzwa sokoni. Kwa hiyo itatupa zile fursa za uwekezaji kwenye mnyororo wote wa zao la korosho hapa nchini, lakini pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Na kwa hiyo tunategemea tutapata wawekezaji kwenye upande wa uanzishaji wa mashamba makubwa ya korosho, lakini pia kwenye upande wa ubanguaji, lakini pia kwenye uongezaji wa thamani wa bidhaa mbalimbali zitokanazo na korosho, lakini pia kufungua masoko ya bidhaa mbalimbali za korosho katika utaenda kusaidia katika kuimarisha masoko, kuimarisha masoko yetu ya korosho katika bara la Afrika. Lakini pia mkutano huu utatumika katika kuimarisha matumizi ya bidhaa za korosho. Mnafahamu kwenye korosho sio korosho karanga tu, tuna bidhaa zingine zitokanazo na korosho. Tuna mafuta ya ganda la korosho, mnafahamu kwenye korosho pia unaweza kupata juisi, sharubati, au unaweza pia wine au mvinyo. Lakini pia kwenye korosho unaweza kupata bidhaa zingine, kwa mfano unaweza kutengeneza pombe kali, lakini pia unaweza kutengeneza pia ethanol. Kwa hiyo maana tutakwenda kuangalia manufaa. Mkutano huu utasaidia katika kuangalia ni namna gani sasa kwenye zao la korosho tunaongeza matumizi ya zao la korosho na kunufaika na bidhaa zingine zitokanazo na zao la korosho.